Na katika adabu za kuomba dua vile vile usisahau wakati unaomba dua kuwaombea Waislamu wote, kuwaombea watu wote. Usiwi mtu ambaye unajipenda sana, usi mtu wa kujipenda sana, unataka kujiombea mwenyewe mwenyewe mazuri yawe kwako mwenyewe, waombee watu wote. Katika Qur'ani Nabiullah Ibrahimu alikuwa anaombaje? Allahumma ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baiti ya mu'mina walilmu'minina walilmu'minati. Ibrahimu haja, yani hii ni alama ya kuonesha kuwa katika adabu za dua inabidi waombee watu wote, usi mtu wa kujipenda mwenyewe, kujiombea mwenyewe. Na katika vile vile adabu za dua kuwa na yakini, kuwa na yakini ya kwamba yule ambaye unamuomba atakupa, atakupa na ana uwezo wa kukupa maombi ya aina yoyote ile unayomuomba, ana uwezo wa kukupa. Vile vile katika adabu za dua unapokuwa unaomba usisahau kuwa na hofu, yani usisahau wakati unaomba dua nyenyekea, udu rabbakum tadarruan wa khufya, kuwa mnyenyekevu, kuwa na inkisar, onyesha ile kudhailika mbele ya Muumba, kwa sababu uko mbele ya mfalme ambaye anamiliki vyote mbingu na ardhi. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya jambo lolote lile, ana uwezo wa kukupa chochote kile. Kwa hiyo nyenyekea, kuwa na hofu, kuwa na khushu, basi Allah atakuwa tayari kujibu. Mtume sallallahu alaihi wasallama vile vile amesema katika hadithi ya Sa'id al-Khudri, imepokelewa na Abi Sa'id al-Khudri, anasemaje? Ma min muslim, hakuna muislamu yoyote ile yad'u Allah, anayemuomba Allah, ma laisa bihi ithmun wala qati'at rahm illa a'tahu Allahu ma yatamannao au ma yuridu. Yani mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuwa yani hakuna Muislamu wote ule anaweza kaimuinulia Allah mikono amuombe isipokuwa Allah atampatia, lakini kwa sharti iwe mambo mawili yasiwemo, isiwi ni mabaya, anawaombea watu mabaya, na isiwi ni katika kukata undugu kwa sababu katika kukata undugu ni miongoni mwa mambo makubwa makubwa, madhambi makubwa makubwa. Kwa hiyo hauwezi ukamwomba Allah katika kukata undugu. Kwa unapokuwa unaomba dua ambayo haimwemo mabaya, sio kumwombea mtu mabaya na sio kukata undugu, basi Mwenyezi Mungu atakupatia yale ambayo unayoyataka. Akaendelea nasema aje, fi ihda thalath, atakupatia katika njia tatu. Njia gani tatu zenye Allah atakupatia? Ima atakupatia, ima ayuajila lahu da'watahu, ima Allah atakupatia dua, yani maombi yako atayakupatia ule ule muda ule muomba, atakupatia bora zaidi ya vile ulivyomuomba, au yuakhira lahu fil akhirah, au ile dua unayomuomba Allah ataikupatia siku ya Kiyama. Yani kiasi ya kwamba wewe utatamani vyote ulivyomuomba Allah duniani asingevikupa akavikupatia siku ya Kiyama. Mtume ndo anasema, au yadfau anhu minasui, au katika maombi uliyomuomba Allah asipokupa haya, basi anakuondolea mabaya. Allah alikuwa amekuandalia utakutana na ajali, utaumwa, utapata haya haya mengi ambayo yatakuumiza, lakini kwa sababu yale umemwomba Allah anataka kukupatia bora kuliko yale uliyomuomba, anakuondolea mabaya ambayo yangekukuta katika kadar. Kadari zipo, lakini unapomwomba Allah, Allah anaweza kabadilisha kadari kwa uwezo wake Allah na kwa mapenzi yake.